Simba imeachana na wachezaji waliofeli ni maneno ya MKALABOKO, ambapo mchambuzi wa soka nchini Zuberi MKALABOKO ameweza kupiga stori na mtangazaji wetu wa Sibime Media juu ya Simba Sport Club kuachana na mchezaji wao, ambapo yeye amefunguka kwa wachezaji wote walioachwa na Simba kwa kipindi hiki ni kwamba wameshindwa kuifikisha klabu hiyo nje ya ahadi kutokana na uwezo wao kuwa ni mdogo. Kwa mjibu wa MKALABOKO, anadai kwamba Simba inavyoacha mchezaji haikurupuki, inaacha mchezaji ambayo inaona kwamba kwa kiasi kikubwa aliweza kuifelisha timu hiyo isifanye vizuri, hivi mchezaji huyo anakuwa amefeli na ameonyesha uwezo wake mdogo, huku ikiwa inaelezwa kwamba klabu ya Simba imeweza kuachana na takriban wachezaji 10. Basi ameweza kueleza kwamba ni mchezaji yupi ambaye alitoka Simba akafanya vizuri. Wachezaji wote ambao wametoka Simba wamefanya vibaya, yani wamefeli. Hivyo ilikuwa ni lazima klabu ya Simba iweze kuachana nao, ikiwa inaelezwa kwamba mchezaji kama Fernandes Mavambo ameweza kuachwa na klabu ya Simba, hivyo kudai kwamba ni mchezaji ambaye alionyesha kiwango cha chini sana pindi alipopewa nafasi, kwa kuwa wachezaji wengi ambao wanapewa nafasi kunako klabu ya Simba ni lazima ujitume na uonyeshe uwezo mkubwa, tofauti na hapo basi utapewa thank you. Na hivyo klabu ya Simba imeweza kuwaonyesha hivyo kwamba wachezaji hao wamefeli, hivyo huwezi kung'ang'ania wachezaji ambao wamefeli na wameshindwa kukufikisha pale ambapo ulikuwa umepatarajia. Kwa mfano, Simba ilikuwa na malengo ya kuchukua ubingwa mwaka huu kwa msimu huu, lakini ilishindikana kutokana na uwezo mdogo wa wachezaji, hivyo mchezaji huyo anakuwa amefeli. Hivyo hutakiwi kumng'ang'ania, inatakiwa umpe akatafute changamoto nyingine. Ikiwa inaeleza kwamba wachezaji asilimia kubwa wanaotoka kunako klabu ya Simba wanavyoelekea kwenye klabu nyingine, basi huwa hawafanyi vizuri na huwa wanashindwa kuperform, na ndio maana wengi wanaoacha na Simba wanakuwa na uwezo mdogo, hivyo wanakuwa amefeli. Aliweza kufunguka Zuberi MKALABOKO ambaye ni mchambuzi wa soka hapa Tanzania.